Hatimaye mkutano wa BRICS umehitimishwa. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema yuko tayari kuimarisha uhusiano na Marekani ikiwa watakuwa tayari kufanya hivyo. Hii ni kauli yake ya mwisho katika kuhitimisha mkutano wake wa BRICS akiwa mwenyekiti wa BRICS kwa mwaka 2024. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema hayo alipokuwa akihitimisha mkutano wa siku tatu wa kundi la BRICS kutoka Kazan nchini Urusi mapema siku ya leo Ijumaa. Anasema itategemeana namna Marekani itakavyochukulia uhusiano baina yetu baada ya uchaguzi. Ikiwa watakuwa tayari, nasi tutakuwa tayari, na ikiwa hawataki basi ni sawa, Putin alisema katika mkutano na waandishi wa habari baada ya kuhitimisha mkutano mkuu wa kilele wa BRICS uliofanyika huko Kazan kwa muda wa siku tatu kuanzia Oktoba 22 hadi 24. Uhusiano kati ya Urusi na Marekani umedorora kufuatia vita vya Urusi nchini Ukraine vilivyoanza mwaka 2022. Licha ya Urusi kutengwa kimataifa kutokana na uvamizi wake huko Ukraine, kiongozi huyo wa Urusi Vladimir Putin anawakaribisha wawakilishi zaidi ya nchi 36 nchini Kazan wiki hii na kuwakutanisha wakuu wa nchi ambao ni pamoja na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi na Rais wa China Xi Jinping na viongozi mbalimbali katika kundi hilo la BRICS Plus. Kundi hilo linaibua kitisho kwa mataifa ya Magharibi wakati likitarajiwa kuwa mbadala wa utaratibu wa kiuchumi ambao unaongozwa na Wamarekani. Putin anasema anakaribisha juhudi za kumaliza vita huko Ukraine. Alipoulizwa na waandishi wa habari baada ya mkutano huo siku ya Alhamisi usiku kuhusiana na ahadi ya mgombea wa urais nchini Marekani Bwana Donald Trump aliyesema kwamba atakuwa tayari ndani ya masaa 24 kusitisha mapigano huko Ukraine, Putin alisema kile alichosema Trump hivi karibuni nilichokisikia ni alizungumza kuhusu nia ya kufanya kila linalowezekana ili kumaliza mzozo nchini Ukraine. Kwangu mimi nadhani ana nia ya dhati. Hakika tunakaribisha taarifa za aina hii bila kujali ni nani anayezitoa, aliongea Bwana Vladimir Putin. Donald Trump alipendekeza mwezi uliopita kwamba angeweza kusaidia kuleta suluhu la kumaliza vita kati ya Urusi na Ukraine, huku akielezea mashaka yake kuhusu msaada wa Marekani kwa Ukraine. Hata hivyo, rais huyo wa Urusi Vladimir Putin anasema kwamba tunauhitimisha mkutano wa kilele wa BRICS, lakini wakati huu bado shida ipo katika Mashariki ya Kati na huko Ukraine. Ni wakati sahihi wa mataifa kukaa chini na kuzungumzia juu ya usalama wa mataifa ya ulimwengu. BRICS utakuwa ni umoja wa nchi ambazo zinahitaji amani, na hivyo sisi tupo tayari kwa ajili ya amani katika maeneo yote, si Ukraine tu, lakini pia hata maeneo mengine ya ulimwengu. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aliyekwenda Urusi na kukutana na Putin kwa mara ya kwanza katika kipindi cha zaidi ya miaka miwili, amemwambia kiongozi huyo kwamba kuna haja ya kupatikana amani ya haki kulingana na mkataba wa Umoja wa Mataifa, sheria za kimataifa na maazimio ya Baraza Kuu la Usalama wa Mataifa ili kumaliza vita nchini Ukraine. Katibu mkuu huyo alikutana na Putin pembezoni mwa mkutano wa BRICS, hatua iliyokosolewa vikali na Ukraine iliyosema imekasirishwa sana kwa kuwa Guterres hakukubali mwaliko wa mkutano wa amani wa Ukraine uliofanyika nchini Uswisi majira ya kiangazi. Hata hivyo, mataifa ya BRICS yamefikia mfumo mbadala wa kifedha. Kwa mujibu wa rais wa Urusi Vladimir Putin, alizishutumu nchi za Magharibi kwa kujaribu kuyakandamiza mataifa masikini na yanayoinukia kiviwanda kwa kuwekea vikwazo haramu vya upande mmoja, ushawishi usiokuwa na kikomo wa kigeni kupitia kile wanachokielezea kukuza demokrasia, haki za binadamu na ajenda ya mabadiliko ya hali ya hewa. Kiukweli, mataifa yanayoinukia kiviwanda na kiuchumi yanakandamizwa na mataifa ya Magharibi. Ni kama vile nchi za Magharibi hazitaki kuona mataifa yanayoendelea kuwa kama wao, wanataka waitawale dunia kila kukicha. Hili haliwezekani. Fikiria, mataifa haya yanakuwa na viongozi wanaohitaji kukuza uchumi wao, lakini wanatumia neno demokrasia na kukuza haki za binadamu katika kuharibu mifumo ya mataifa hayo, anasema Vladimir Putin. Lengo moja kuu la mkutano huo lilikuwa ni kuongeza ushirikiano wa kiuchumi miongoni mwa wanachama wa BRICS, ikijumuisha njia mbadala za mifumo ya kifedha ambayo kwa sasa inatawaliwa na nchi za Magharibi. Lakini hatukutengeneza mfumo wowote wa pamoja kwa sasa, Putin alisema. Kile ambacho tayari tunacho kinatosha.
Mataifa ya BRICS yameapa yataiangusha dola ya Marekani, lakini pia wakati huu hayatatumia tena dola ya Kimarekani, badala yake yatatumia fedha za kila taifa katika kubadilishana bidhaa ama katika kufanya biashara zao miongoni mwa mataifa hayo ya BRICS. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.